Karibu mtazamaji, mimi naitwa Ahmed Jumabalo, mkalimani kwa lugha ya ishara ni Lucy Mwaura.
Na mimi naitwa Beatrice Gatonye Ngetich, karibu. Daraja jipya lililojengwa katika eneo la Paai, kaunti ya Kajiado, limeporomoka kufuatia mvua kubwa iliyonyesha katika eneo hilo siku chache zilizopita.
Mihimili ya daraja hilo ilizidiwa na mafuriko mnamo Jumatano usiku na kusababisha daraja hilo kuporomoka.
Daraja hilo lililogharimu shilingi milioni 100 lilizinduliwa juma lililopita na gavana wa kaunti ya Kajiado Joseph Ole Lenku.
Purity Museo anatuarifu zaidi.
Hivi ndivyo hali ilivyokuwa katika eneo la Paai huko Kajiado. Wakazi waliamkia daraja lililoporomoka katikati siku ya Alhamisi asubuhi kufuatia mafuriko ambayo yamekuwa yakishuhudiwa katika eneo hilo.
Hii ni kazi tuliona leo asubuhi, tuliamkia tu tukaona shida kama hii, lakini tunaijua serikali yetu wakati alipanga hii daraja itafanyika, tulikuwa tunajua tu bado ako na hiyo uono, bado atatusaidia. Ile kitu tulikuwa tunatarajia, alisema tu apate usaidizi ya pande zote tatu, tuko sure tu bado ako na hiyo imani atatufanyia.
Daraja hilo ambalo lilijengwa ili kuokoa maisha ya maelfu ya watu ambao wamekuwa wakihatarisha maisha yao kwa kuvuka mto uliofurika limeporomoka.